Familia inayosali pamoja
huishi pamoja.
Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Utume wa Familia, Holy Cross Family Ministries Tanzania, katika novena yetu ya siku 9, ikiwa leo ni siku ya 7. Na siku hii ya leo tunakuletea mwendelezo wa historia ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Tukikumbuka pale tulipoishia siku ya jana, tulivyoelezea juu ya ugonjwa, vile alivyoumwa na alivyosali akapata uponyaji kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Hivyo basi nakukaribisha na leo uendelee kupata mwendelezo wa historia ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Na siku hii ya leo nina mgeni ambaye atakuelezea ni nini ametuletea siku hii ya leo, lakini pia atajitambulisha. Karibu ujitambulishe na umweleze mtazamaji kwamba siku ya leo umemletea kitu gani.
Asante sana dada Grace. Naitwa Scholastica Masanja wa Utume wa Familia wa Shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania. Leo tunaendelea na historia ya mtumishi wa Mungu Patrick Peyton. Baada ya kupona Patrick Peyton, ugonjwa ambao ulikuwa umemtesa, umesumbua watu wengi, lakini yeye kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliweza kupona kwa kusali rozari. Leo tunaendelea. Baada ya kupona, Patrick Peyton alirudi seminari akaendelea na masomo yake. Baada ya kuendelea na masomo yake kwa muda wa miaka 3, hatimaye akawa padri.
Aha, inamaanisha kwamba muda wake wa kuwa padri ulikuwa umebakia kidogo sana. Kwa hiyo ugonjwa ndio uliomzuia kufikia ile ndoto yake, lakini kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria akapata hiyo nafasi ya kuwa padri.
Ndiyo.
Aha, sasa baada ya kuwa padri ni nini kiliendelea au alifanyaje sasa mpaka yani kufika huku tuliko leo? Hebu tueleze kidogo.
Asante sana. Baada ya Patrick Peyton kupata upadrisho, siku ile ambayo yeye alipadrishwa ndio siku alipotoa nadhiri yake. Tukumbuke kule nyuma aliweka nadhiri kwa Mama Bikira Maria kwamba ukiniombea kwa mwanao Yesu Kristo, hatimaye nikaweza kufikia ndoto yangu ya kuwa padri, nitahakikisha ninakutangaza ulimwengu mzima kwa watu wote waweze kutambua ya kwamba wewe ni mama unayetuombea, wewe ni mwombezi wetu. Na yeye Mama Bikira Maria aliweza kutimiza kusudi lake la kumwombea Patrick, hatimaye akaweza kupona ule ugonjwa ambao madaktari walimwambia, Patrick, rudi nyumbani, ugonjwa wako sisi hatuwezi kuutibu. Uende tu kasubirie siku ambayo Mungu ataweza kukuchukua.
Okay.
Baada ya hapo basi alitoa nadhiri yake kwa mkuu wa shirika, akamwambia mkuu wa shirika, mimi nilipokuwa nimeugua mwaka 1938 niliweka nadhiri kwa Mama Bikira Maria kwamba akiniombea kwa mwanae nikaweza kupona na nikafikia ndoto yangu ya kuwa padri, nitafanya kuendeleza kuwaeleza watu kwamba Mama Bikira Maria aliniombea. Kwa hiyo nitahakikisha ninaanza kumtangaza Mama Bikira Maria kwa watu wote. Na ndipo alipoanzisha sasa huu utume, alianzisha kipindi hicho ikiwa naitwa Rozari ya Familia.
Aha, kwa maana hiyo hata kipindi kile akiongea na Mama Maria hakuwahi kumwambia mtu yoyote juu ya hilo jambo kwamba baadaye atakuja kumtangaza mama akipona ugonjwa unaomsumbua.
Hapana, hakuweza kumwambia, ilibaki ni siri yake yeye na Mungu wake. Baada sasa ya kupadrishwa ndipo akaamua kuiweka hadharani ile nadhiri yake.
Aha, hapa sasa nimejifunza kitu kimoja kwamba huyu padre alipoweka ile nadhiri kwa Mungu, baadaye alikuja kutimiza ile nadhiri, eh?
Ndiyo.
Aha, na kwenye maisha yetu ya kila siku huwa tunaweka nadhiri mbalimbali kwa Mungu. Sasa tunamwambiaje ndugu mtazamaji, wale tunaweka nadhiri kwa Mungu wakati mwingine tunasahau au wakati mwingine tunatenda nusu nusu, tunamwambiaje sasa?
Asante sana. Kwa mtazamaji anayetazama siku ya leo na anayefuatilia vipindi vyetu, ninamshauri kitu kimoja. Wakati wa kuweka nadhiri, kama ili usiweze kuja kusahau, ni vyema ukaandika nadhiri yako uliyoiweka kwa Mungu ili baadaye uje ukumbuke. Na unapoweka nadhiri, hakikisha unakuja kutimiza nadhiri yako, maana nadhiri yako inakuja kugeuka laana baadaye, au inaweza kugeuka kifungo cha kuja kutokufikia malengo yako ya baadaye.
Asante sana. Sasa umetuambia kwamba alimwambia mkuu wa shirika, na mimi natamani kujua na mtazamaji anatamani kujua nini kiliendelea baada ya kumwambia mkuu wa shirika. Je, aliruhusiwa kufanya hilo jambo au ilikuwaje kuwaje?
Aha, asante sana. Aliruhusiwa. Mkuu wa shirika alimwambia, mimi siwezi kukuruhusu, kukuzuia.
kutimiza nadhiri yako. Hivyo alimruhusu. Ndipo sasa Patrick Peyton akaanzisha utume. Alianza kutembelea familia moja baada ya nyingine. Kila familia alipofika alijitambulisha, akawaambia, mimi naitwa Patrick Peyton, mimi mwaka 1998 na 38 niliugua ugonjwa wa kifua kikuu ambao madaktari walishindwa kunitibu, lakini niliweza kusali kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, nilisali rozari nikaweza kupona. Nimekuja kwenye familia yako, wewe una changamoto gani? Na baada ya ile familia kumwelezea changamoto yake, waliweza kusali pamoja. Baada ya sala, Patrick alipoondoka, Mungu alitenda miujiza katika ile familia. Hivyo basi kwa kuendelea kutembelea zile familia, watu wengi walianza kumtafuta na watu wengi walianza kufuatilia kwamba kuna padri wa rozari akija nyumbani kwako, akija kwenye familia yako, kama una changamoto yoyote, lazima Mungu atende miujiza.
Aha, kumbe kwa maana hiyo Padre Patrick jina jingine alikuwa anaitwa Padre wa Rosari, eh?
Ndiyo.
Aha, okay. Sasa hapa nimekupata kidogo. Na mimi natamani pia kujua, na ndugu mtazamaji anatamani kujua, alikuwa anatembea peke yake au alikuwa anatembea na watu wengine au alikuwa anatembea na mapadre wenzake? Tunatamani kujua alivyoanza kutembelea hizo familia alikuwa anatembea na kina nani?
Mwanzo kabisa wa utume wake alianza akiwa peke yake. Lakini baada ya kufanya utume kwa muda mrefu na watu wengi sasa wakawa na muhitaji, ndipo sasa alirudi kwa mkuu wa shirika kuomba apewe wasaidizi. Na mkuu wa shirika alimpa mabruda ambao walienda kumsaidia, yeye akiwa ameenda upande huu, wengine wataenda upande huu, na hao walimsaidia sana.
Oho.
Lakini bado uhitaji ukawa ni mkubwa, wakamshauri, kwa nini usiende kwenye vyombo vya habari? Ndipo sasa akatamani kwenda kwenye vyombo vya habari. Kipindi hicho ilikuwa ni redio. Alipata tabu sana kwenda kwenye redio. Alipoenda hakueleweka. Unataka kufundisha nini? Nataka kufundisha watu kusali rozari. Wenye redio zao hawakumuelewa, walimnyima kipindi. Lakini aliendelea kuwasumbua. Mwisho wakamwambia, sasa kwa sababu umetusumbua sana, tutakupa kipindi chako kitakuwa cha dakika 5.
Tano tu.
Walimpa dakika 5 tu, lakini alizitumia zile dakika 5 kuelezea ukuu wa rozari na ukuu wa Mama Bikira Maria. Baada ya dakika 5 aliondoka studio. Baada tu ya yeye kuondoka studio, yule mwenye mkurugenzi wa ile redio alishangaa kuona wasikilizaji wanatuma taarifa kwamba tunaomba huyo mtu aliyetoka hapo aongezewe kipindi, kwa nini mmempa kipindi kifupi?
Oh. Okay, sasa kwenye haya yote tuliyoyasema kuna kitu pia kingine nimejifunza kwamba unapoomba usikate tamaa. Maana yeye umesema kwamba alienda huko redioni walikuwa wanamkatalia, wakati mwingine wanamwambia hapana. Unamwambiaje sasa ndugu mtazamaji ambaye yawezekana kwa wakati huu amekata tamaa, labda anakutana na changamoto mbalimbali, unamwambiaje huyu ndugu mtazamaji kwamba afanye nini sasa? Karibu.
Asante sana kwa mtazamaji wetu unaendelea kutufuatilia. Neno moja ambalo natamani uliweke akilini kwenye maisha yako. Unapoomba jambo lolote, kwanza usikate tamaa. Pili, uwe mvumilivu. Tatu, uwe mtii. Vitu hivyo vitatu ukiviunganisha pamoja, lazima, kwa sababu umeshamtanguliza Mungu, na Mungu atakutendea kwa kupitia uvumilivu wako, kwa kupitia utii wako, kwa kupitia kutokukata tamaa. Patrick Peyton hakutaka kubishana, alitii na alivumilia, akasema dakika 5, kwa sababu alishamshirikisha Mungu. Na lengo lake la kwenda kuongea pale ni kwamba anataka kuwatangazia watu ukuu wa Mungu, lakini kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, na watu waliweza kutambua lile kusudi la Mungu ambalo alikuwa amekusudia yeye.
Asante sana dada Scholastica. Naamini kabisa ndugu mtazamaji kuna jambo pia umelipata siku hii ya leo. Basi kwa siku hii ya leo tutaishia hapa na tutaendelea tena wakati mwingine. Niliyekuletea kipindi si mwingine ni mimi Grace Kitime. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.
Huishi pamoja.